Na kwingineko ni kwamba jaji wa mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi Nelson Abuodha amewataka walimu kurudi kazini mara moja kabla yeye kusikiliza matakwa yao. Agizo hili ni la pili kutolewa na jaji huyo huyo Abuodha wakati ambapo kesi ya walimu na mwajiri wao ambaye ni TSC ipo katika mahakama ya rufaa na kuingia katika siku yake ya tatu. Mtazamaji, basi taarifa hiyo naarifiwa iko jikoni, lakini ikiwa tayari tutakuwa ni mwenye kukuwasilishia tuweze kujua basi Jaji Abuodha alisema nini kwenye maamuzi yake ya hii leo. Kando na hayo, kaunti ya Nairobi hupoteza takriban shilingi milioni 70 kila mwezi kwa pesa za uegeshaji wa magari na zaidi ya bilioni 1 kila mwaka. Hii ni kulingana na baadhi ya wabunge wa Jubilee. Wabunge hao wamemlaumu gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero kwa lile walilolitaja kama kuhusika katika mpango mzima wa kulipa pesa za kuegesha magari kwa njia ya kidijitali ambao wanasema kwamba inatumika katika kuwalaghai wakazi wa hapa jijini Nairobi. Nick Wambua ametuandalia taarifa hiyo.
Kulingana na madai ya wabunge hao ni kwamba gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero anatumia mtandao wa kidijitali wa kulipa uegeshaji wa magari katika kaunti ya Nairobi kufanikisha malipo mengine. Hii ni kando na lengo kuu la mtandao huo unaojulikana kama Jiji Pay ambalo lilikuwa ni kulipa uegeshaji. Hapa wabunge hao wanasema kuwa mpango mzima wa mtandao huo umebinafsishwa.
What are the benefits accruing to the public and the county government by privatizing revenue collection? The only justifiable reason for such a deal would be its ability to increase the amount of revenue collected by the city county of revenue and the convenience it gives to the public.
Wanadai kuwa serikali ya kaunti inapoteza asilimia 4.5 ya pesa wanazokusanya kwa kampuni ya Jambo Pay. Ni mpango ulioanzishwa mwaka jana katika kaunti ya Nairobi kutumiwa kulipa pesa za uegeshaji wa magari kwa nia ya kupunguza ufisadi katika maafisa wa kaunti.
The fact of the matter is the Jambo Pay deal has reduced the net revenue going to the coffers of the city county government. It was worth noting that the contract document is signed on behalf of the county government by none other than the governor himself, Dr. Evans Kidero, and the immediate former county secretary, Madam Lilian Ndegwa. This clearly shows that this contract agreement was pushed from the very top,
Watu waliamini ni ya parking, lakini vile imeturn out sasa, kuna pesa mingi sana ambaye inatakiwa kuenda kwa county kama vile ilikuwa naenda mbeleni, lakini saa hii watu wote wanaona pale ni wizi wa pesa hizo ambaye zinakatwa kwa counter zikienda kwa Jambo Pay.
Katika makubaliano ya mpango huo kati ya kaunti ya Nairobi na kampuni ya Jambo Pay, hapakuwa na mpango wote wa kampuni hiyo kuwa na afisi katika afisi kuu za kaunti ya Nairobi. Madai hayo yananoga pale wabunge hao wanapodai kuwa kampuni hiyo ina nambari za siri za mtandao huo na inaweza kupata kila ujumbe kuhusiana na malipo kwa kaunti.
which we are saying it is wrong. It should be the other way around. Otherwise, you cannot leave all the revenue collected from the public coffers to be at the mercy of a public entity, private entity for that matter.
Inadaiwa kuwa maafisa wengine katika kaunti ya Nairobi wako gizani kuhusiana na makubaliano kati ya pande hizo zote mbili, huku gavana Evans Kidero akidaiwa kusalia na makubaliano ya mpango huo kisiri. Wanaitaka tume ya kuchunguza ufisadi EACC kufanya upekuzi katika operesheni za mtandao huo, lau kaunti ya Nairobi itazidi kupoteza pesa. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.